Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, after Gen Z maandamano, a lot of people across the nation walikuwa wanasema Ruto ni one term, but as time goes by, other people wanasema ni one term, other people wanasema ni two term. Ruto ako na plan ya kufanya Kenya ikuwe first world country. Remember, first world countries in Africa ni chache sana. Kuna country kama Egypt, kuna country kama Morocco, South Africa, Tunisia, Algeria. So William Samoei Ruto, the current president of Kenya, ako na plan inaitwa Ruto Singapore Plan yenye itafanya Kenya ikuwe a first world country. And number one plan ya kuachieve this plan ni kusanya 5 trillion Kenyan shillings, and this amount of money zitasaidia kudevelop Kenya ikuwe a first world country. Kwa hizi 5 trillion Kenyan shillings kuna roads and transport. Kwa roads and transport, msee anataka kujenga dual road yenye itakuwa ni highway approximately 2500 kilometers, and we all know that njia kama ile ya from Nairobi yenye inapitia Nakuru all the way to Malaba border ni njia yenye ni kadogo sana. We need to expand road networks ndio watu wakuwe easy ku access places zenye wanaenda. For example, sahii tuko December and tunaona kuna jam all over Kenya kwa sababu njia ni ndogo, so we need to expand the roads. So kuachieve hii plan ya kuwa first world country, lazima tukuwe na highways karibu kila county, karibu kila kona ya Kenya. So to achieve this, Ruto ametenga pesa yenye itatengeneza 2500 square kilometer road zenye zitasaidia kufanya transport ikuwe easy across the country. And also msee anataka ku extend standard gauge railway SGR, anataka kutoa SGR from Naivasha all the way to Malaba border yenye ita connect mpaka Uganda, of which itasaidia pia kuimarisha biashara between Kenya and Uganda. A good thing cause Kenya na Uganda zina share a lot of things in common, and also tuko na good climate. Chakula mingi ziko Uganda and also kuna chakula mingi ziko Kenya, so itakuwa easier for people of Kenya kwenda kufanya biashara Uganda, and also itakuwa easier for people of Uganda kuja kufanya biashara Kenya. And ukiconnect hizi zote na all East African countries itakuwa easier sana na itaimarisha economy ya Kenya, and this will help Kenya igrow ikuwe first world country kama venye President of Kenya William Samoei Ruto ana plan ikuwe. And also William Samoei Ruto anataka kujenga modern airports. Also anataka kuexpand airport kama ya JKIA. Tuko na JKIA ndio the largest airport in Kenya, but ijafikia ile standard za airport zenye ziko huku nje, ijafikia ile standard za airport zenye zinafaa zikuwe kwa first world countries. So kuachieve hiyo goal ya kuwa first world country, lazima tuangalie pia airports, tujenge airports kadhaa, then zenye ziko tuzi expand zikuwe kwa standard ama level ya first world country airports. Also our president akona plans ya kujenga dams for irrigation, nataka 50 mega dams and almost 200 mini dams zenye zitasaidia kufanya irrigation across the country, cause we all know that Kenya tuko na mashamba mingi, tuko na viwanja mingi.